Emily, hukuona umuhimu wa kuja kumsalimia baba yako. Naona umekaa na mama yako sasa akakujaza na kichwa. Mama yako anazungumza, ni maneno yote yanamtoka yaliyojaa dunia nzima. Unasahau kwamba una baba. Nimekaa hapa nije nikuulize, ni lini ulitoa miguu yako hapa ukanikumbuka ukasema sasa ngoja nikamsalimie baba? Unajua haya mabalaa yanayowapata nyinyi watoto mnayatafuta wenyewe, kwa sababu ungekuja kumsalimia baba yako na kumjulia hali baba yako, haya yote yangekuwa yanatoka wapi? Mwangalie mfano dada yako yuko huko ni mabange, yaani amekaa yani kama vile mtu ambaye amepoteza njia, haeleweki. Sura iko wapi? Kiliwiliwili ni kipi? Yaani yuko kama mtu ambaye ametelekeza akili zake sehemu. Na wewe Emily, naona sasa unataka kumfuata huyo dada yako uwe kama dada yako, kwa sababu hamna baraka za dada za baba. Mmezitoa wapi hizo baraka za baba eh?
Hivi baba, na wewe unasema kwamba hatuna baraka za baba? Baba, wakati tunakuwa ulikuwepo wapi baba yangu? Kwa sababu ni katika kumbukumbu zangu tokea nikiwa mtoto, mama ndo ambaye amekuwa akihangaika na sisi sote, sio huyo Erica wala mimi Emily. Sijawahi kukuona katika maisha yangu. Wakati naenda shule nilikuwa labda nahitajika kwenda na mzazi, sijawahi kukuona pembeni yangu. Baba, siujui upendo wa baba uko vipi, kwa sababu kwanza uliamua kwenda mbali na sisi. Sikatai kwamba wewe ni baba yangu ninayekufahamu, lakini pia baba yangu ambaye umetukosea sana. Mama yetu amekuwa akiteseka, na kila wakati tunapopitia changamoto, yeye ndo imekuwa ikimuumiza zaidi. Baba, wewe ulikuwepo wapi? Nikuulize.
Naona sasa mama yako ameshajaza hicho kichwa na vitu vingi, yaani mpaka sasa hivi umefikia kuniuliza baba yako mzazi kwamba nilikuwepo wapi. Hilo ni tatizo, ni tatizo. Wacha nikwambie Emily, ulipata mshahara wako wa kwanza, ulikuja kumletea baba yako, mlikula wewe na mama yako mkamaliza wote, si ndio? Hukukumbuka hata una baba, inabidi umfute jasho kidogo, ukala zote. Na leo niko hapa nazungumza na wewe, unaona kama vile baba yako sijui alikuwa na makosa Wewe unajua mama yako namna anavyoongea. Ni mwanaume gani anaweza akakaa akamsikiliza mwanamke anaongea kama cherehani? Yaani ni titi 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 titi, haina kunyamaza. Unaweza kukaa na kuweza kumsikiliza mtu wa namna hiyo? Niliamua kuondoka nipate amani ya akili yangu, na bado unaniuliza. We ni mtoto, sio mzazi wangu. Unatakiwa uelewe hili.
Baba, sijakataa mimi ni mtoto na nitabaki kuwa ni mtoto na wewe ni baba yangu. Nilichotaka kujua, baba yangu ulikuwepo wapi wakati nilipokuwa na kuhitaji kuliko nilivyomhitaji mtu mwingine yote. Baba, mama aliumwa nusura afe. Nilihangaika naye. Sikuwa na mtu mwingine yote ambaye anaweza kunisupport. Baba, tulisaidiwa nguo za kuvaa pindi mama aliposhindwa kutuletea chochote. Baba, tulikuhitaji hata kama mama ni mgomvi, lakini bado ulikuwa una nafasi ya kuja kutusalimu watoto wako. Dada Erica kuwa vile inaweza ikawa ni changamoto tu za maisha hapa na pale. Hujui ni vitu gani ambavyo amepitia. Hata mimi sipendezi na dada yangu, lakini hata wewe baba ulitukosea, na ninajiuliza ni kwa nini.
Hivi kuna mtu ambaye amekuja kuniona akaniambia kwamba nimechukua nafasi ya kazi yake, lakini mimi najua kabisa niliitwa kwenye interview na nilifanya interview na nilikuwa sijui chochote kinachoendelea. Akablame kwamba kazi niliyopatiwa haikuwa ya kwangu. Sasa sielewi, sijui. Baadaye nikachunguza, nikaambiwa kuna watu ambao walifukuzwa kazi, na yawezekana hao ambao wamefukuzwa kazi mmoja wapo ndo aliyekuja kuniona mimi. Kwa kweli amenishangaza na amenitishia kwamba ataniondoa hapa kazini. Sasa nilikuwa naomba kama ushauri, sijui nizungumze na bosi ama niache tu lipite hivyo, kwa sababu mpaka mtu anakuja ofisini kwa ajili ya kuja kukutishia, hii ni jambo ambalo sio la kawaida, kwa sababu mimi Sikujiingiza.
Wema, nakuelewa unachokisema, lakini hakuna mtu ambaye ana mamlaka ya kumfukuza mtu yoyote hapa. Wewe unaweza ukaamua kufanya chochote unachokitaka, na endapo wewe kwamba unamsikiliza mtu ambaye anasema kwamba wewe hutakiwi kuwa hapa, sasa hiyo ni matatizo yako binafsi, kwa sababu wewe umeajiriwa, kazi imetangazwa, umepata kazi na umefanyiwa interview mpaka ukafanikiwa kuajiriwa. Wewe ulikuwa hujui chochote, na hata kama ulijua, wewe unajua amefukuzwa kwa sababu gani? Hayo mambo sio ya msingi. Cha msingi ni kwamba umepata kazi na kuweza kuendelea na maisha yako. Hayo mambo mengine ni ya mpito tu. Kwa hiyo mimi nikwambie tu hivyo ili uweze kuelewa, na sidhani kama kuna kitu cha kukaa hapa na kuzungumza wakati wote huo, ama tupige story.
Nashukuru Rosie kwa kuweza kuniambia hivyo, lakini niliogopa kidogo mpaka mtu anakuja kukufata ukiwa unafanya kazi. Hanijui, simjui, unakuja kunifata na kunitishia kiasi hiko. Kwa kweli mimi nimeshangazwa. Sijui hata mlikuwa mnawezaje kufanya kazi na wao, kwa sababu hii ni changamoto. Ongea na mtu, zungumza na mtu, alafu hata majukumu ambayo ninayafanya ndiyo yaweza kuwa naingia katika majukumu yao, kwa sababu wao hawapo hapa kazini, lakini bado mimi nina kitengo kingine cha tofauti kabisa, eh? Lakini nadhani pia nitazungumza na bosi, niweze kumwambia bosi, huwezi kujua chochote kikitokea, ili akae anajua. Kama mtu anakuambia anaweza akakuharibia kazi kwa sababu nimechukua kazi yake na mimi sikujiajiri. That is weird.
Nadhani hilo swala lilikuwa ni wao kumfata bosi na kumuuliza, kwa sababu yeye ndo ambaye amekuajiri. Kiukweli hata mimi walitaka kunitumia, lakini kuna wakati nilikuwa nao, na baada ya hapo niliona kwamba ninachokifanya sio sahihi. Niliamua kuachana na hizo habari, na hata mimi hapa ninavyozungumza nilipewa warning na naelewa jambo ambalo lilikuwa linafanyika alikuwa jambo zuri. Hauwezi kupitisha magendo katika kampuni ya mtu, ama huwezi kufanya wewe ni kuiba tu kila wakati, halafu wafanyakazi wengine wanaishije? Hilo lilikuwa sio jambo zuri. Lakini pia nikwambie tu kuwa makini. Sikinde unaweza ukazungumza naye, ni bosi ambaye ni mzuri sana, lakini sidhani kama kuna mtu mwingine, hata bosi mwenyewe Bosco ni kigeugeu. Kuwa tu makini. Nadhani. Baba, shikamoo. Nimefurahi umekuja kunisalimia shuleni, japo nilijua hautokuja tena. Nilijua labda umenisahau. Baba, natamani huwa unakuja kila wakati ambapo wazazi wanakuja kuwatembelea watoto wao. Mimi sina mtu wa kunitembelea. Nina mwalimu wangu tu ambaye ananipenda kwa dhati. Ndo wakati wazazi wanatakiwa waje waone watoto, yeye huwa ananiletea zawadi. Baba, ulikuwa unaniambia kwamba unanijali na kunipenda, lakini sioni upendo wako. Sijui ni kwa sababu Mama Maua huwa anakukataza usinipatie hata pesa ya matumizi. Lakini baba, mimi nahitaji tu uwepo wako, unanipa faraja.
Kiukweli mwanangu, hizi siku za nyuma sikuwa kama baba yako. Nilisimama katika kupiga vita mtoto wangu mwenyewe, na hii yote ilisababishwa na ujinga wangu. Siwezi hata kusema kwamba ni ule mama yako pale nyumbani, eh? Lakini mwanangu, huu ni ujinga wa baba yako. Nilikubali akili yangu itawaliwe, na nilikubali kwamba kuona kwamba unafundishwa bila kujua kwamba unaumizwa. Mwanangu, naelewa makosa mimi kama baba yako, na pia namshukuru Mwalimu Gabriela Gabi kwa kuweza kukusimamia vizuri, na nimeona pia ripoti zako za hapa shuleni, unafanya vizuri mwanangu, lakini naomba unisamee baba yako. Nilikuwa kwenye mapenzi ambayo hata siwezi kuona baya na jema ni lipi. Nadhani utakuwa umenisamehe.
Mwanangu Maria.
Nilishakusamehe tokea kitambo baba, lakini sitoweza tena kurudi nyumbani. Nitapendelea kuendelea kukaa na Mwalimu Gabi kwa sababu Mwalimu Gabi amekuwa kama mzazi wangu na amekuwa akinisaidia mambo mengi hapa shuleni. Baba, nikija pale nyumbani naogopa nitaanguka tena, kwa sababu muda wote nakuwa na mawazo na nakuwa na uchungu mwingi, nashindwa kusoma kwa sababu namkumbuka mama yangu kila wakati. Lakini ninapokuwa na Mwalimu Gabi huwa ananitia moyo na kunionyesha njia na kunifanya kwamba niweze kuamini naweza kuendelea kupambana na maisha yangu. Sikuchukii baba yangu, nakupenda, lakini kwa Mwalimu Gabi.
Maria binti yangu, wala hata usiendelee. Naelewa vile ambavyo unajisikia. Mimi kama mzazi nilikuangusha kwa yale ambayo niliyoyafanya. Sikatai utaendelea kukaa na Mwalimu Gabi, lakini mwanangu, tambua mimi ni baba yako. Mzazi hakosei, lakini mimi nimekubali kwamba nilikosea na nilikukosea mwanangu. Najua ni kwa kiasi gani wewe umekuwa na mzazi mmoja. Nilitakiwa nikuonyeshe upendo wote. Nilijua kwamba mwanamke niliyemwoa naye atakupenda kama mimi ninavyokupenda, lakini kumbe yeye ndo alikuwa anakuteketeza katika shimo na mimi nikajazia zaidi. Maria, binti yangu wa pekee, wewe ni wa thamani na baba yako nalijua hilo, na kuhakikishia nitasahihisha. Wewe tena ofisini kwangu, ni nini ambacho umekuja kutafuta ofisini kwangu? Nadhani ulipewa barua ya kusimamishwa kazi na uliambiwa ni mpaka upigiwe simu. Sasa umekuja kufanya nini eh? Mbona watu wengine mnashindwa kusimamia kile ambacho mlichoelekezwa? Ama ni kwa sababu tayari ulikuwa umetengeneza mazoea na mimi, lakini tayari umeshaambiwa na direkta wako, unakuja kufanya nini eh? Yaani unaingia tu ofisini kwangu vile unavyotaka kwa sababu ulikuwa unanijua vizuri Bobu. Kweli hiyo inaweza ikawa ni sahihi kwa upande wako? Kumbuka ninachokitaka ni hii ofisi iweze kuendelea, lakini sitaki kuendelea kukuona hapa kana kwamba hakuna kitu kilichotokea. Niliwaamini na nikawakabidhi majukumu, lakini kwa sababu nilikuwa mpenzi wako, ndipo ulipoamua kula na kampuni yangu ili uimalize kabisa. Unaona ni sahihi?
Bobu, hujui ni kwa kiasi gani ambapo nimekuwa nikisubiri kuzungumza na wewe. Bobu, mimi na wewe tumekuwa wapenzi kwa muda mrefu. Nimekuhudumia, nimekupenda na nilikuwa nakufanyia kila kitu kama mpenzi wangu. Bobu, maisha yangu yamekuwa magumu sana. Huko mtaani unapopaona kwa kweli ni pagumu. Nimekuja unionee huruma, unirudishe kazini. Kwa kweli hivi unavyoniona mimi, hivi unavyoniona, hata hela ya kula yenyewe ni changamoto. Bobu, kiukweli najua nimefanya makosa, lakini hebu tafuta namna ya kuweza kunisamehe. Teresa anateseka, nisamehe mwenzio, niweze tena kurudi kazini, kwa sababu hii kazi mimi nimeizoea na ni kazi ambayo imezoea kunipatia kitu cha kula. Nawezaje kukaa nyumbani bila kufanya chochote? Na ninaona pia mmemwajiri mtu.
Teresa, mimi na wewe tayari tumefunga hiyo kurasa. Hii ni kampuni, inahitajika iendelee. Mlivyokuwa mnaifilisi na kupitisha magendo, mlikuwa mnataka kampuni hii iweze kufungwa eh? Nashukuru Mungu kwa kunipa jicho la kuweza kumwajiri Sikinde, ijapokuwa mlimpiga sana vita, wewe pamoja na rafiki yako Jacqueline. Eti hata kama nilikuwa ni mpenzi wako, wewe ndo ulikuwa unatakiwa uwe ni mtu wa kwanza katika kulinda mali zetu, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshajitolea kuwa na wewe. Hukuona umuhimu huo, na bado unakuja unalia Bobu, kimepanda kimeshuka. Unataka mimi nifanye kitu gani? Unataka mimi ni sielewi, yani lengo lako lilikuwa ni nini ili mimi nianguke? Alafu labda Ingetokea tunaishi pamoja, nikishaanguka ungenikubali pamoja na anguko langu?
Bobu, niombe msamaha mara ngapi? Kiukweli nimekosa na samahani sana. Unajua wakati tulikuwa tunafanya hayo mambo, tulikuwa hatuelewi ni matatizo gani yatakuja kutupata mbeleni. Lakini Bobu, hata kama nimekosea, kumbuka sisi tumefanya vitu vingi sana pamoja na tumeshare momenti nyingi sana pamoja. Bado unaweza ukanionea huruma na kunipatia kazi yoyote, angalau nipate chochote cha kusukuma maisha. Sielewi nitawezaje mimi kuyasukuma haya maisha yangu katika hali kama hii. Nikwambie tu Bobu, unajua kabisa maisha yalivyokuwa na changamoto nyingi, lakini sielewi, nisaidie Bobu.
Teresa, kiukweli cha kukusaidia sina. Hata kama ningetaka singeweza, kwa sababu ningekuwa narudia makosa yangu mimi mwenyewe. Sheria zimewekwa ili zifuatwe. Tayari Sikinde ameshakwambia uende nyumbani. Ina maana yeye ndo anajua mipangilio mizima na kampuni yangu nimeiweka katika mikono yake. Yeye ndo ataamua aidha kupandisha ama kushusha. Hayo masuala mengine siyo ya msingi.